Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Sababu nyingi sana za kumtukuza Mungu kwa sababu hakuna aliyejitahidi kuweza kufika siku ya leo. Na kama anaweza akatokea, tafadhali unaweza ukaniambia mahali ambapo ulipo ya kwamba mimi nimejitahidi kutokea katika siku ya leo. Lakini kila mtu ambaye alitamani kufika siku ya leo, sio wote walioweza kufika. Lakini mimi na wewe tumechaguliwa kwa uwezo wa Mungu tena ya kwamba tuweze kufika tena katika siku ya leo kwa ajili ya kuweza tena kuona siku hii pamoja na maajabu yake Mungu aliyoweka ndani ya siku hii. Nikuombe tu jambo moja muhimu, fungua moyo wako ili Mungu akapate kukuhudumia ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo. Mungu anayo maajabu yake ndani ya siku, na maajabu yake hayo yote amewafunulia wale walio wake na wale wanaomwamini. Kwa maana hiyo, amini, fungua moyo wako ili Mungu akapate kutenda katika maisha ya kwako katika siku ya leo. Mtoto Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote, hii ni Chomoza na Clouds TV ambayo inayokujilia hapa kutokea jijini Dar es Salaam, Tanzania, na mimi ninayekuletea ibada hii ya Command Your Day naitwa Mwalimu Renald Mlawi. Ni kipindi chetu pendwa, kipindi kinachoweza kubadilisha maisha yako, na hakika ya kwamba shuhuda ya vile ambavyo Mungu ameendelea kufanya ni vingi, ni nyingi, ni nyingi mno. Nawe kuwa miongoni mwa wale ambao wanaotengeneza shuhuda kupitia kile ambacho Mungu anachokuwa anasema na sisi kila itwapo leo na kuweza kuitengeneza siku yetu. Niombe leo hii, mwambie Mungu, ninaamini katika neno lako na ninaomba niweze kukuelewa katika neno lako. Uniongoze katika siku ya leo, nilisikie neno lako na ufahamu wangu upate kulielewa neno lako. Ninakuomba kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ikapate kuweza kunisaidia na kuniongoza na kunifungua katika kila kifungo chochote cha uzito katika ibada hii, kikaniondokee na kiwe mbali nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba unihudumie sawasawa na Roho Mtakatifu wako, anihudumie jinsi atakavyo, na niko tayari kuhudumiwa na wewe katika uweza, katika nguvu na katika enzi na mamlaka yako, ukadhihirishe ukuu wako katika siku hii ya leo. Niko tayari kuanza na wewe na kuenda pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo nimeomba, ninakushukuru. Amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Unaweza ukamkaribisha mwingine na unaweza pia ukashare naye habari hizi njema, ya kwamba huu ni wakati mwingine tena mwalimu yuko hewani, tunaweza tena kujifunza na kupokea kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kupokea katika siku hii ya leo. Niombe moja kwa moja, unaweza ukasoma na mimi tena katika neno ambalo naloliachilia kwako katika siku ya leo, ni kile kitabu cha Mithali ile sura ya 10. Kitabu kile cha Mithali ile sura ya 10 ule mstari wa 22. Kitabu kile cha Mithali 10 mstari ule wa 22, neno lake Mungu linasema hivi: baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni, wala hachanganyi huzuni nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Mimi nazungumza na mtu leo hii hapa, ni kuulize kama swali kwanza. Ni watu wangapi wamewahi kufikiria kubarikiwa na Mungu? Inawezekana ni wengi, lakini swali jingine, ni watu wangapi wamewahi kufikiri wapi baraka za Mungu zilipo? Hilo unajijibu mwenyewe, lakini naomba niulize swali nyingine. Ni nani amewahi kufikiri juu ya kulipa gharama ili kuzipata baraka za Mungu? Ndiyo, hakuna jambo lolote lile jepesi kwenye ufalme wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Tangu Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na hao wenye nguvu unatekwa kwa nguvu, na hao wenye nguvu wanauteka. Na kwa maana hiyo unatakiwa kujua ya kwamba linapozungumzwa neno nguvu, ni neno la kuwajibika, ni neno la kulipa gharama fulani mahali fulani, gharama ya muda, gharama ya uwezo Mungu aliyokupa, gharama ya chochote kile unachoweza kukitoa ukikifanya, kinaweza kikawa ni sehemu mojawapo ya kulipa gharama. Hatulipi gharama kununua au kumwonga Mungu kile ambacho Mungu anachokitoa. Hapana, tunalipa gharama. Ndiyo sheria ya asili ya kwamba nguvu inazalisha. Mahali popote penye nguvu panazalisha, papazaliwi chochote kama hakuna nguvu. Nakumbuka kwa habari ya kwa mahali fulani kwenye Biblia anazungumza ya kwamba siku hii ni siku ya aibu, kwa sababu watu wako karibu kuzaa lakini hawana nguvu za kuzaa. Ni shida kabisa. Mimi nataka nizungumze na wewe jambo hili moja. Mungu leo hii amenituma nikukumbushe kwamba anazo baraka, baraka za kukutajirisha. Tunapozungumza neno baraka, tunazungumza neema ya Mungu katika maisha ya mtu, hasa katika kumfanikisha. Lakini hatuwezi kuacha kuzungumza juu ya uweza wa kimungu unaotenda kazi katika kumwezesha mtu katika mchakato wa kimafanikio. Mahali pengine inazungumzwa kama tafasiri ya baraka ni upendeleo unaotoka kwa Mungu ambao unaotenda kazi ya kumtoa mtu hatua moja na kumpeleka hatua nyingine. Lakini leo hii najaribu kuzungumza na wewe ya kwamba tunajifunza ndani ya Biblia kwa watu wengi zaidi. Yuko mtu ambaye anaitwa Yakobo. Muda ukitupatia huko mbele tutaendelea kujifunza na kuelewa kile ambacho Mungu anachotaka tuweze kuelewa. Lakini ninachojaribu kuzungumza na wewe ni jambo hili moja. Yakobo unajifunza kwake. Unajifunza kwake kwa namna ipi? Yakobo unajifunza kwake kama mtu ambaye aliyebadilishiwa destiny ya kwake, aliyebadilishiwa hatima yake, ikawa hatima ya tofauti katika usiku mmoja ambao alikubali kulipa gharama. Huyu Yakobo, ukisoma maandiko yako, ninajaribu kukufupishia hiyo habari, utagundua wakati alipokuwa anang'ang'ana na yule malaika, alimwambia sikuachii isipokuwa umenibariki. Pamoja na kwamba malaika alimtegua katika uvungu wa paja lake, akaachia maumivu, alitoka anachechemea, lakini akiwa ni mtu mwingine. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe ya kwamba Mungu aliye hai anazo baraka kwa ajili yako, lakini jifunze kumwomba Mungu akupe neema ya kung'ang'ania. Baraka za Mungu zinang'ang'aniwa. Hakuna watu wanaozuka duniani tu wamebarikiwa, ni watu ambao wameamua kung'ang'ana na kuzitafuta baraka. Dunia ina kawaida ya kuwafanikisha watu, lakini si katika amani. Na mimi nataka nikwambie, ndo maana hili andiko lipo ya kwamba baraka za Mungu hutajirisha na wala hachangamani na huzuni nayo. Mimi sielewi, mimi sijui kama unaelewa kitu ninachozungumza hapa. Inawezekana bado hujaelewa. Mungu akiwa pamoja na wewe, mkono wake wa baraka ukiwa pamoja na wewe, hakuna jambo lolote lile litakaloshindikana kuongezeka, litakaloshindikana kuwa na utele. Mtu wa kwanza alibarikiwa katika Mwanzo 1 mstari ule wa 28 ya kwamba azae, aongezeke, ajaze, atishe na katawale. Na mimi nataka nizungumze na wewe kukwambia jambo hili moja. Hiyo baraka hata kama Adamu wa kwanza alipoteza, katika Yesu Kristo tunayo. Na kwa maana hiyo ni mpango wa Mungu uzae mpaka ukatiishe. Ni mpango wa Mungu uongezeke, si kuzaa tu watoto, kuzaa mambo makubwa ndani yako. Ndani ya kila mtu kuna uwezo ambao haujawahi kutumika mahali popote.
Kuna mbegu ya wazo ambalo Mungu ameliweka ndani yako linalotafsiri kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako. Ni lazima ujifunze kukaa karibu na Mungu, kwa sababu huwezi kukaa mbali na mwenyeji wa hatima yako ukaweza kufika kwenye hatima yako. Ni lazima ujifunze discipline ya kutafuta uso wake, kung'ang'ania kwenye baraka zake mpaka kiweze kutokea kile ambacho kimekuwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa Mungu Biblia inasema na iko wazi. Shetani anaweza kukudanganya kwa mengi. Aliwahi kumdanganya Yesu akamwambia, nitakupa hii mali yote, nitakupa hivi vyote. Lakini neno la Mungu kwenye Zaburi ya 24 mstari wa kwanza linasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakao ndani yake. Wewe ni mali ya Bwana. Unahitaji watu, Mungu ana watu. Unahitaji vitu, Mungu ana vitu. Ng'ang'ania baraka. Baraka ya Mungu ita-attract watu kwenye maisha yako. Baraka ya Mungu ikikaa na wewe ita-attract vitu, ita-attract position, ita-attract influence, ita-attract chochote kile unachokihitaji Mungu anacho. Nataka niombe pamoja na wewe katika siku ya leo. Inawezekana hukuwahi kujua, lakini nataka Mungu amshe kiu ya kutafuta uso wake. Mungu amshe kiu ya kung'ang'ana. Usitoke ikiwa ya kwamba Mungu anataka uishi maisha ya mfano wa kuku, ya kwamba kuna siku 20 na kadhaa za kuatamia yai, kung'ang'ana na kuatamia yai mpaka tupate vifaranga. Usijaribu kutoka kabla ya hizo siku. Ni lazima ujifunze kung'ang'ania. Kuna watu Mungu mwingine amewapa muda fulani, wengine Mungu amewapa vitu vingine, wengine Mungu amewapa muda ule, amewapa kile, amewapa hivi na hivi. Kila mtu ana wakati wa kwake. Lakini nataka niombe pamoja na wewe. Hebu sema, Bwana Yesu, niko hapa, sina mahali pengine ninapoweza kuwa na amani kwa katika kupata kile ninachoweza kupata. Wanadamu hutoa, lakini baadaye hutunyanyasa. Mwambie Bwana Yesu, wanadamu wanaweza kufanya, lakini si katika utoshelevu. Bado wewe peke yako unabaki kuwa katika utoshelevu kwenye maisha ya kwangu. Ninakuomba leo hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukanisaidie, ukanisaidie niwe ni mtu wa kung'ang'ana, niwe ni mtu wa kukutafuta kama jinsi Yakobo alivyong'ang'ana ule usiku. Ninaomba unirejeshe tena kiu ya kupenda neno lako. Ninaomba unirejeshe tena kiu ya kukutolea dhabihu na sadaka. Ninaomba unirejeshe tena kiu ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Ninaomba unirejeshe tena kiu ile ya kuona njia ya kupokea baraka zako. Ninakuomba leo hii, chochote kile ambacho kinachonitenganisha na baraka yako, unipe neema ya kujitenga nacho, unipe neema ya kukaa mbali nacho, nitenge nacho e Bwana, na unisaidie kwenda kwa moyo wa hekima katika kuzitafuta baraka zako. Ninaomba unipe stamina kama ile ya Yakobo ya kung'ang'ana baraka zako. Asante Bwana Yesu, kwa maana baraka zako katika siku ya leo zitaniongeza. Baraka zako katika siku ya leo e Bwana zitanitajirisha, zitanitajirisha. Hautaniruhusu huzuni ichangamane ndani yake, maana ndivyo ulivyo katika baraka zako. Ninakuomba usiniache, ninakuomba uniongoze, ninakuomba unishike, maana mimi ni wa kwako siku zote, maana mimi ni wa kwako siku zote. Ongoza hatua zangu katika baraka zako, ongoza maisha yangu katika baraka zako. Katika siku ya leo niuone mkono wako ukiwa pamoja nami katika afya, nione mkono wako ukiwa pamoja nami katika uzao wangu, nione mkono wako ukiwa pamoja nami katika ndoa yangu. Ninahitaji baraka zako zinazokimbiza magonjwa, baraka zinazokimbiza umaskini, baraka zinazonitenga mbali na kuonewa, baraka zinazonitenga na kila hila ya adui shetani. Ninakuomba Bwana Yesu unibariki leo hii. Ninakuomba Mungu wangu unibariki leo hii, unibariki sasa, tangu sasa na daima, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, ninakushukuru.
Amen. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja na mimi katika siku ya leo. Mungu akubariki sana kutokea katika madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV. Naamini kabisa ya kwamba umeendelea kubarikiwa mno na kipindi chetu hichi cha Command Your Day. Endelea kubarikiwa, endelea kuwa pamoja nasi kila siku, kuendelea kutufuatilia mahali mahali. Mungu akutunze ulioko ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania, mahali popote pale. Ng'ang'ana baraka za Bwana, zing'ang'anie mpaka zitokee. Ng'ang'ania mpaka Mungu akufikishe mahali alipokusudia. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai awe pamoja na wewe. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi ambaye nilikuwa nawe pamoja nawe katika siku ya leo. Unaweza ukawa pamoja nami, labda unahitaji maombi na ushauri, unahitaji kutiwa moyo kwa kuombewa, labda ili uweze kuvuka zaidi mahali ambapo unaona bado unahitaji kuendelea kusogea, tafadhali unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kwa namba 0677 96 86 04. Na Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki sana sana na aendelee kukutunza. Wewe ambaye uko WhatsApp, ukituma kwa WhatsApp inapendeza zaidi, lakini pia ukituma hata kawaida nayo ni nzuri, lakini WhatsApp zaidi. Mungu akutunze, Mungu aendelee kukubariki daima, na Kristo Yesu aendelee kukuongoza siku zote za maisha yako. Na kukumbusha, baraka ya Mungu hutajirisha na wala hachanganyi na huzuni nayo. Mungu akutunze. Shalom, shalom, shalom. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.